Petro wanaongoza bao 1-0.
Far post kule ni ngumu mara nyingi kwa magolkipa kudaka, vision yake ilikuwa ndogo kutokana pia na wingi wa wachezaji waliokuwa katika eneo la ulinzi. Inawaamsha sasa vijana wa Atletico Petro de Luanda. Bao la kwanza kiasi kwamba tulitoka kuzungumza, huwezi kufunga kama ujaribu.
Tazama namna ambavyo walikwenda kukutana na mpira ambao ulisukumwa vizuri na Reida Jad. Alichokifanya ni kuuelekeza tu mpira uelekee wapi. Amin Ferhane, 1-1.
1-1, na unatazama Ferhane alichokifanya ni kubutua ule mpira ambao ulimkuta eneo la yeye peke yake. Ukabaji ulikuwa ni hafifu sana kwa upande wa Petro. Bao moja hili sasa linawaongezea tena mlima mwingine kwa upande wao. Walianza vyema, mambo yakuwa tofauti sana. Wakati kona inapigwa, kila mmoja anapaswa kutembea na mtu. Sasa unaona mfungaji akawa amekimbia peke yake, wamempa wakati mgumu goalkeeper kucheza mpira. Tunasema muono ulikuwa ni mdogo ama hafifu kutoka
Petro wanaongoza bao 1-0.
Far post kule ni ngumu mara nyingi kwa magolkipa kudaka, vision yake ilikuwa ndogo kutokana pia na wingi wa wachezaji waliokuwa katika eneo la ulinzi. Inawaamsha sasa vijana wa Atletico Petro de Luanda. Bao la kwanza kiasi kwamba tulitoka kuzungumza, huwezi kufunga kama ujaribu.
Tazama namna ambavyo walikwenda kukutana na mpira ambao ulisukumwa vizuri na Reida Jad. Alichokifanya ni kuuelekeza tu mpira uelekee wapi. Amin Ferhane, 1-1.
1-1, na unatazama Ferhane alichokifanya ni kubutua ule mpira ambao ulimkuta eneo la yeye peke yake. Ukabaji ulikuwa ni hafifu sana kwa upande wa Petro. Bao moja hili sasa linawaongezea tena mlima mwingine kwa upande wao. Walianza vyema, mambo yakuwa tofauti sana. Wakati kona inapigwa, kila mmoja anapaswa kutembea na mtu. Sasa unaona mfungaji akawa amekimbia peke yake, wamempa wakati mgumu goalkeeper kucheza mpira. Tunasema muono ulikuwa ni mdogo ama hafifu kutoka.